Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Usio kama yule mtu ambaye alikuwa anasema kwamba BASATA wangewapiga faini milioni 100. Faini zipo, lakini ni kwa mujibu wa inafuata miongozo, kanuni. Faini yote hata kama ni shilingi 1 lazima iwe imetamkwa. Kwa hiyo faini zipo, na kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri, baraza lishawahi kupiga faini. Kwa hiyo zipo. Nasema hatua ya sasa hivi kwanza tumefungia wimbo, alafu tutavia vile vile katika taratibu zetu za ufanyaji kazi tutawaita, tumeandikia barua za mwito.
Chochote cha kuambia wasanii, wapenda sanaa, watu ambao wapo ndani ya media kama sisi wanahabari, lakini na wale wanaotumia nyimbo kwa maana kwamba mashabiki.
Moja ni kuzingatia sheria na kanuni, na baraza tunaposema kwamba wimbo huu umefungiwa haufai kwa matumizi kwa aina yoyote ile, basi watu wa media tushikamane. Kwa sababu leo nazungumza hapa, kwa sababu tu nipo kama katibu mtendaji, lakini tunaangalia, unajua watu wengi wanasikitika, hususan ukiangalia watoto wetu, kizazi hiki. Kwa hiyo media tusaidiane. Ndio maana tusema swala la maadili ni swala mtambuko, linamgusa kila mtu. Lakini kwa wasanii waweze kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, na wasije wakajidanganya kwamba kuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Na baraza halitasita kuchukua sheria, kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Na wasanii wajitambue kwamba wao wana nafasi kubwa sana katika nchi hii na ulimwenguni kote. Wana nguvu, sanaa ina nguvu katika kubomoa maadili au kuijenga maadili. Mara nyingi napenda kutumia mfano wa Joti. Alipokuwa anatembea kijoti joti, muda wa mapumziko watoto almost shule zote walikuwa wanajaribu kutembea kama Joti. Sasa fikiria kile kitendo cha msanii kingekuwa kina athari kimaadili, tungekuwa tumepoteza watoto wangapi? Ndio maana anasema wasanii waweze kujitambua kwamba wao wana nafasi kubwa sana kimaadili katika kujenga au kubomoa.
Okay.
Labda ndio maana wanapiga piga hapa. Ila sijapata nani, sijapata respond yote.
Wanapigia simu. Hujapata respond yoyote?
Kwa ufupi tu, sijapata respond yote ambayo respond inakuja physically au inakuja kwa njia ya simu.
Okay.
Kwa hiyo niseme kwamba sijapata respond yote. Lakini mimi hata nikipata respond nafanya hivi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, nishatoa kwamba nimefungia kwa sababu za msingi.
Okay.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.